Kumekuwa kuna majibizano kwenye mitandao ya kijamii kati ya Jux pamoja na Harmonize au vipi bana, lakini pia Diamond Platnumz amewekwa pale kati kutokana na hiki ambacho kinaendelea, au sio? So Jux yeye ametoka kupitia ukurasa wake wa Instagram, by the way, kupitia Insta story, na amezungumza kuhusiana na wimbo wake wa Enjoy na kusema kwamba this is a song of the year, au sio bana? So anasema kwamba kutokana na ile mileage ambayo Enjoy imepata, unafahamu vizuri streams and stuff like that, kwamba popularity, impact and all that, kwamba ngoma imekuwa imeenda sana na imepata impact kubwa. So Jux ameandika, tuwe wa kweli jamani, in 2023 nilitoa two hit song, Enjoy and Sugar Daddy, but let's talk about Enjoy, why it is a undisputed song of the year. Total streams, kitu cha kwanza, hakuna wimbo wowote wa 2023 unaopita Enjoy kwa jumla ya streams ukijumlisha platform zote. Namba 2, Duration, na ni miezi 8 tu tangu itoke. Namba 3, Impact, imependwa na kila rika na kupokelewa na mazingira yote ya watu binafsi na kiserikali. Namba 4, Popularity, unaonekana kama wimbo wa taifa katika mataifa ya East and Central Africa. Namba 5, Unbeatable, let the fact speak for themselves, hashtag song of the year. Afu hapo kwenye background inalia Enjoy, au sio? So yeye ameizungumzia Enjoy kwa upande wake, lakini hapa inaonekana imemfikia Konde Boy Harmonize. So na yeye pia ameenda kuchukua hii hapa chati ambayo imewekwa na mtandao wa Chart Data, au vipi bana, akaiweka pia kupitia Insta story yake na kuzungumza hiki ambacho amekiandika. Anasema jeshi la mtu mmoja, haya watu wa tuzo nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo kutokana na kile ambacho Jux amekiposti. Zingine zote za zamani, hashtag TMA, akawatagi Basata Tanzania. Sure was good song, Single Again is smash. Akaendelea kwa kusema tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwara ya YouTube sasa, au sio? So ameweka hii hapa chati ambayo inaonyesha top 10 most streamed song on Spotify Tanzania at the all time, ambapo namba 1 ni Tetema ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, namba 2 ni Commando, by the way ni ya Mavokali, namba 3 African Beauty Diamond Platnumz, namba 4 Inama Diamond Platnumz, namba 5 Single Again ya Harmonize, namba 6 ni Jeje, namba 7 ni Shu Diamond Platnumz, namba 8 Marry You Diamond Platnumz, namba 9 Wa ya Diamond Platnumz, namba 10 ni Enjoy ya Jux featuring Diamond Platnumz. So impact pia Diamond imekuwa ni kubwa sana kwenye hii hapa list ambayo imetolewa, au vipi? So Harmonize yeye kwa upande wake amejibu hivyo kwamba mi ni jeshi la mtu mmoja, lakini pia Diamond Platnumz ameishare pia hii hapa chati kupitia ukurasa wake wa Instagram, pia by the way ni Insta story kwenye hii hapa chati. So ameandika Diamond Platnumz Simba na wanaye. Hiyo ni mabishano ya Jux pamoja na Harmonize. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho washikaji zetu wanakipambania? Wimbo upi ni mkali mwaka 2023? Single Again ama Enjoy? Drop your comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.